Ugonjwa wa kuvimba koo. Hili ni tatizo linalotokana na kujaa au kuvimba kwa tezi za koo. Husababishwa na vijidudu vya maambukizi ambavyo huweza kuwa virus au bakteria. Uvimbe huu hutokea pande zote mbili za koo, ambapo mara nyingi tatizo hili husababishwa na vijidudu ambavyo haviwezi kutibika kwa antibiotics. Sababu zinazopelekea kuvimba kwa koo: upungufu wa virutubisho mwilini, hasa upungufu wa vitamini. Pia husababishwa na virus wasiotibika na antibiotics. Pia husababishwa na bakteria ambao ni streptococcal. Hivyo ni visababishi. Twende tukaone dalili zake. Kumeza kwa shida na kujisikia maumivu wakati wa kula, kusikia maumivu ya koo, kuumwa kichwa, kukohoa, kusikia maumivu ya sikio, kutapika na kusikia maumivu ya tumbo hasa kwa watoto wadogo. Tuone maambukizi yake yanakuwaje? Kuambukizwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa njia ya kukohoa au kupiga chafya, kwa kupeana mikono iliyo michafu ama kwa kuchangia vyombo vya kulia chakula. Matibabu yake yanakuwaje? Sukutua kutumia maji ya vuguvugu yenye chumvi, kunywa au meza dawa za maumivu kama vile paracetamol, au tumia kundi la penicillin kwa ajili ya kutibu maambukizi hayo. Jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huu? Tumia kitambaa kuziba mdomo pale unapopiga chafya ama unapokohoa. Penda kuosha mikono yako mara kwa mara, hasa unapotoka kazini au safarini na kabla hujala kitu chochote. Kutochangia vyombo vya kulia chakula, au kama hakuna, hakikisha ni jinsi gani vimesafishwa. Na hayo ndiyo maelezo mafupi kuhusiana na kuvimba koo. Nashukuru kwa kunisikiliza. Ulikuwa na mimi KEAH Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazinimix. But don't forget to subscribe.